Yes, omurecheresi wanje, eshialo shiri bana befu, embola murie, ino Ndani Metro FM live na khuli nende omwami wina?
Asman Biason.
Asmani, vipi bwana?
Mzuri.
Siku mingi bwana.
Salama salama bwana.
Leo tarehe ngapi?
Leo hata tunamaliza mwaka nini mwezi bwana.
Yes.
Mwezi wa sita tunamaliza.
Na ni tarehe 23.
Karibu ni tarehe 23. Tunaelekea bwana, unajua na tuko na nini kidogo tu, maandamano kidogo.
Yes. Maandamano. Na tumejua, nimeona Gachagua.
2025.
Nimeona Gachagua.
Yes.
Ni kama tena anaogopa. Anasema ati hiyo siku ya maandamano vijana wakae nyumbani, ati wakienda, ati kuna mpango kwamba serikali itawaangamiza.
Hakuna kitu kama hiyo, hiyo maandamano iko Kenya yote.
Uliona Raila akiogopa maandamano?
Raila, sasa hawa ndio ni watu gani hao? Raila akisema kesho nje, watu wanatoka nje.
Yes. Ni kesho. But huyu hakuna siku Raila aliwahi ambia watu ati sasa wasiende, Ati oh, serikali iko na mpango.
Msiende. Raila anaenda mpaka Raila si anaenda mpaka nani, wakina Mudavadi wanaogopa, Wakalonzo wanakataa kuenda kuapishwa.
sijui nini. Yes.
Na Raila anaenda na anaapishwa.
Kabisa kabisa bwana.
Sasa hao ni viongozi aina gani hao?
Mimi nashangaa bwana.
Na wanakuja Kakamega huko wanapweka huko kama ni sijui nini.
Wanakuja huko wanabweka, wanajifanya mandume na Wanakuja mkia bure kabisa bwana.
Bure kabisa. bure Kabisa.
Kho bana befu ni masaa ko butwakani, ni time ya watu kutwakana bana befu.
Yes.
Nasman.
Yes.
Kuna kitu umeniambia, umetaka kupigia huyu jamaa, asante sana. Anaitwa nani huyu jamaa?
Kwanza nilikuwa nataka niongee na huyu Godi.
Godi Namakwa. Umesema nakupigia asante.
Godi, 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 Godi bwana, wewe ni mtu wetu Radio Dan Metro FM. Wewe Godi ni mtu wetu sana.
Tunamtambua sana bwana, eh?
Tumekutambua sana. Godi Namakwa.
Godi Namakwa bwana.
Namakwa ni jina ya mama ama ni jina ya mwanamke?
Ni jina ya baba yake.
Baba yake ndiye anaitwa Namakwa.
Either babu yake ama kitu kama hiyo.
sababu Najua mimi, unajua ni kama nimelelewa na mama yangu anaitwa Wiwo.
Yes.
Omnamakwa.
Yes. Omnamakwa. Na umejua huyu Godi kitu moja, watu hawajaijua.
Yes.
Godi ako na titles mingi.
Okay.
Title ya kwanza ni mkulima.
Okay.
Anafuga samaki. Ushaijua hivyo?
Wapi?
Si huko nyumbani Godi anafuga samaki.
Oh, si
ukitaka hata akutumie tilapia huko anakutumia bwana.
Ile ya pond.
Yes. Kitu ya pili, Godi Namakwa ni mwalimu.
Sure.
Mwalimu shupavu sana.
Wa mwalimu gani?
Ni mwalimu huko Busia.
Wa nini, unajua Oh.
Secondary. Yes.
Okay.
Kitu ya tatu, Godi Namakwa ni MC. Huyu jamaa ukimpatia mic, Godi Namakwa sio mchache.
Atanishinda.
Na hata kwa hiyo timu ya Wameyo Foundation, umejua Wameyo patron wetu huyu?
Yeah, patron wetu, yeah.
Godi Namakwa anasimamia hapo kitengo cha MC. Akitumwa mahali kurepresent hiyo timu ya Wameyo Foundation, Godi Namakwa ako sawa kabisa bwana.
Oh, so you mean Godi Namakwa is the MC wa Wameyo Foundation?
The best MC. Is among the MCs, but is the best MC.
The best.
The best MC in the entire region. Kwa sababu huko Mumias kulikuwa na Mwalimu Nato, Mwalimu Nato, Mwalimu Nato alikuwa mwalimu wangu.
Yeah. Yeah.
Na kulikuwa na mzee marehemu alikuwa Mwalimu Shing'ora.
For Young Turks.
Yes, but for Young Turks as at now, Godi Namakwa is the best.
ni huyu. Very good.
So
Godi, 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 Godi,
Godi Namakwa.
Yeah.
Na tunamshukuru sana.
Tunakushukuru sana. Yes. Na Radio Dan Metro inakutambua sana, na wewe ni mtu wetu.
Asante sana. Nasman, ngoja kidogo, kidogo tu.
Yes.
Mpaka kwanza tusalimie hawa. Tunaanza na nani? Tunaanza na Eric Oronje, alafu Lady Betty Akwanyi, kuna Lady Bag.
Oronje, Betty Akwanyi, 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 aki Lady Bag, aki Mama Kesley.
alafu kuna Mama Kesley. Alafu nani huyu?
Sheikh, Sheikh.
Sheikh Akushide.
Sheikh wewe, Sheikh wewe, nilikwambia ulete nyama hapo bwana.
But ataleta. Sheikh Akushide mtu wetu sana.
Sheikh ataleta nyama.
Kuna huyu Bashir, kuna Stewart, kuna Amos Anyanga, kuna Fraser, kuna nani? Kuna Abel, unajua Abel Mangu?
Abedi, Abedi.
Abel Mangu. Unajua Abel Mangu?
Abel Mangu,
Abel Mangu, kuna jamaa wa radio kama sisi. Na pia yeye sio radio, huyu ni TV.
Wina.
Aina ya Nabwera. Jina kubwa sana.
Nabwera.
Aina ya Nabwera, jina kubwa sana bwana.
Nabwera, si ukuje Kasarani bwana.
Akuje Kasarani aje na ako na TV yake bwana.
Si akuje tu atuletee hata soda bwana.
Nikitaka soda kwa Aina atatuma direct.
Huyu ni kijana digital bwana, eh?
Aina ya tuma soda bwana.
Kubwa sana.
Very good.
Kuna Koplo wa Kenya, Alfred Muturi, kuna
Koplo, Koplo. Koplo kumbe Koplo, Koplo.
Yes. Alafu kuna huyu unaweza mkumbuka huyu?
Koplo. Nani?
Huyu Ali Onyango bwana.
Ali Onyango. Ali Onyango wewe. Ali Onyango namjua vizuri sana.
Mtu wetu sana. Kuna Munga Honya Bandu, kuna Naklet Were, kuna Pichi K, kuna Asina Gita, kuna Austin Munyendo, watu wako hapa wengi sana, eh?
Huyu. Yeah. Munyendo kwanza, Austin Munyendo. Munyendo ni wetu, mtu wetu sana.
Yes.
Wow, tukianza studio bwana.
Yes, Basiliano Lunga, kuna Benson Khaere, kuna Dr. Benson Mapwoni. Huyu nani? Huyu nani? Soma hapa bwana, soma hapa. Huyu nani?
Benson Radio, nini Bensonko,
Benson. Huyu ni Bensonko bwana.
mzee mkubwa sana Bensonko.
Mzee wa kazi bwana.
Wewe umepotea wewe Sonko wewe.
Yes. Na unakumbuka huyu kweli, huyu mrembo huyu?
Bila Akoth.
Bila Akoth bwana.
Akoth ni mtu wetu bila. Ya.
Kwa bana befu hatuwezi taja kila mtu bwana.
Na
Hapa watu ni wengi sana bwana.
Yeah.
Wengi sana bwana. Hasman.
Yes.
Na kuna hapa jamaa inafaa tukue naye mahojiano kesho. Unakumbuka hiyo jina?
Si ni Robert nani Roba.
Robert Kelvin bwana.
Ni Robert Kelvin.
Yes. No.
Robert Kelvin wewe bwana tunakutafuta sana.
Kesho tuko na Robert Kelvin. Na mwenyewe ni kuanzia saa ngapi?
Very
Kuanzia saa 1 jioni. Kuanzia saa 1 jioni tutakuwa na Robert Kelvin.
yes. Yeah.
Na umejua kulikuwa na fununu kwa mtandao.
Yeah.
Sijui kama ulisikia story ya Likuyani.
Nilisikia hiyo mambo yote ya Likuyani, mambo ya M-Pesa nini nilisikia.
Ata mara hata alienda kwa M-Pesa sijui nini nini.
That's why nilikuwa nataka nikuulize huyu Robert Kelvin biashara gani anafanyanga kwanza?
Yes. Yes. Sasa hiyo utajua wakati atakuwa kwa studio.
Na atatuambia, si ndio?
Atatuambia.
Sababu hatutaki uvumi, ya kueneza uvumi.
Hatutaki uvumi. Mwenyewe wakati atakuwa studio atasema mimi hufanya hivi, mimi hufanya hivi.
Aseme, atuambie, aseme Dan Metro Radio inaenea uvumi, si ndio?
Yes. Yes.
Robert Kelvin, kesho tunakutafuta bwana, utuambie mambo ya M-Pesa ya Likuyani ilikuwa namna gani bwana?
Kuanzia saa 1 ilikuwa namna gani? Kwa sababu mwenyewe amesema ni watu kumchafulia jina.
Yeah.
Na unajua mtandao mtu anaweza kuchafulia jina bwana.
Yes. Kawaida.
Mtandao mtu anaweza sema wewe mchawi bwana. Na kumbe hata wewe hujawahi kuhusiana na mambo ya ushirikina.
Na hujawahi hata hujatoa nguo.
Yes. Home kwanza mkamba kuanzia mwendo wa saa 1 jioni tutakuwa live hapa studio na Robert Kelvin na tutachanganua mambo mingi. Hatutaongea mambo ya Likuyani peke yake, tutachanganua mpaka siasa.
Hapana. Uongozi.
Kwa sababu hiyo fitina ingine sisi kama Dan Metro tuko na haja na fitina hiyo.
Hatuna fitina, kazi yetu sio fitina ya mtaani.
Yes. Yes. Yes.
Kazi yetu sisi ni kazi yetu, tunaangalia, tunajenga huyu, atujenge.
Yes. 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 Kwa sababu yeye mwenyewe amesema hii mambo ni mambo inahusiana na siasa, wanampiga siasa wanampiga vita kisiasa.
Okay. Which means that somehow he is almost vying for another any post in politics.
Yes. Yes. Sasa that's the big question. Wakati atakuwa hapa ndio atamueleza.
Yeah. Atatuambia.
Yes.
Sawa, Kelvin, tomorrow we are with you from
Yes. 7 p.m. Eh? Na kesho itakuwa tarehe ngapi? Tarehe 24.
24.
Yes, mwezi wa 6 2026.
Saa saba. Saa saba tulikuwa tunakula lunch bwana wewe.
Yeah. Hapana, saa 7, saa 1, 7 p.m.
Saa moja, 7, yeah.
bwana, 7 p.m. Yeah. 7 p.m.
Kelvin, tomorrow we are with you.
Yes. Homre Chelsea khwakane mukamba mwendo wa saa 1 khulabenda omwami Robert Kelvin live khu Dan Metro FM. Nasman.
Yes.
Na ngojeni masaa ya kutuakani. Kuna huyu jamaa umeona ukiimba sana anataka kuwa MP wa Kasarani, huyu Kanyari. Umesikia story yake kweli?
Huyu Kanyari huyu jamani.
Unajua bibi yake alikufa.
Yes.
Bibi yake alikufa akamwachia watoto wangapi? Wawili. Na wakati bibi alikufa alikuwa ameoleka kwa bwana mwingine.
Yes.
Sasa imagine wale watoto wanaishi na baba wa kambo.
Yeah.
But watoto wake wako kwa mtandao kila mahali, mtoto wake mmoja msichana.
Yes.
Ati yeye anakuwa sasa advisor wa marital affairs. Anaweza kueleza vile unaweza ishi na bibi yako, vile unaweza ishi na bwana yako, na mwenyewe ngoja kidogo, na mtoto ako na 13 years.
What are you trying to tell me?
Inawezekana kweli?
Mtoto gani 13 years anajua marital affairs?
Bakwambie wewe Asmani, atukiachana bibi ati oh sijui fanye, unaweza kubali advice kama hiyo?
Now, have you meet Kanyari?
I've not met Kanyari bwana.
You have never met Kanyari?
Yes.
Na anataka kusimama MP wapi?
Ataka but alisema atakuja huku, alisema atakuja huku.
Kasarani. Hapa area yetu hii.
Ya, alisema atakuja.
Na tunatangazia hapa Kasarani.
Atakuja. But wewe unaweza pata advice.
Atakuja. You can you allow?
Ngoja kidogo, unaweza pata advice kwa mtoto wa 13 years kuhusu mambo yako ya kindoa?
Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo bwana.
Yes. Hiyo
Na huyu pastor anajua hao watoto wake kweli hao ni watoto wake ama anadanganya watu?
hapana, sasa bibi alienda nao na bibi alikufa na ule jamaa alikuamilia.
Bibi ashakufa, alizikwa.
Sasa watu wanaambia pastor
Unakwamilia watoto wa mtu na watoto ni wako.
na wanaharibika.
Na unataka kuwa kiongozi Kasarani.
Sasa ndio tunaambia Kanyari aende achukue watoto wake bwana.
Very bad.
Mtu atakuamiliaje watoto wako? Mmoja afadhali akuamilie na wanyoroke kuliko anakuamilia na wanaharibika.
Sasa yeye huyu Kanyari tu tumuite hapa akuje bwana.
Tamuita, atakuja, atakuja.
Eh? Uko na namba yake?
Kuna mazishi ingine hapa chini atakuja.
Nimesikia natoa gari hapa inatoka hapa Kasarani hapa maji mazuri.
Na itaenda Western bado.
Kanyari, hiyo gari inaenda Western kwetu.
Yes.
Huko Shinyalu. Hiyo gari unatoa, ujue Dan Metro FM iko hapa Kasarani.
Sana sana.
Kuja hapa tunataka tujue hii watoto ni wako ama sio wako.
Ama sio wako. Yes.
A 13 year old cannot advise somebody mambo ya ndoa.
13 year old anakuadvise kuhusu ati Asmani ukae na bibi hivi. Imagine.
Wewe ni bishop ama si ni bishop?
Imagine Bishop.
Bishop Kanyari, nataka kuongoza Kasarani. Dan Metro FM, we are watching you.
Yes.
Direct. Hiyo gari unaleta hapa, tunaangalia hiyo gari iende Western kwetu, tutakuadvise.
But tukuadvise pia, tukae na wewe pia, tukae na wewe tukwambie bwana, chukua watoto wako.
Chukua watoto wako bwana, sisi kwetu Western hatuwachagi watoto bwana.
Watoto wasiharibike.
Watoto unakaga na watoto wako bwana.
Yes.
Very good.
Khomurecheresi ino Da Metro FM khwakhabetsa nende omwami Asmani Biasol mushipindi shobutwakani na khwakane mukamba khwanza mwendo wa saa 1 jioni. Na khulaba nende omwami Robert Kelvin live akhwelesiakhokho mbu amakhuwa ka Likuyani kano ni fake news nomba ni allegations nomba ni amakhuwa kobulamba, eh? Khomustudio embola mube neshilo shilayi, mube neshitere shilayi. Nende omwami wina
Asman Biason.
orio muno sana. Kho bana befu khwakane masaka ndi uno mwami Dan Metro Siso nembola mbu murio muno sana.